Hola hola wadau. Yeah, hapa ndani ya Tales of the Motherland, Tales from the Motherland. Eh? Stori zile za kale kutoka huko nyuma huko, unaona, from the time begins. Sasa kama uko na headphones, better zikae vizuri leo. Si story ya kawaida, si story zimezoea tu hivi kawaida. Mambo ni moto, mambo ni moto. Yeah, wananiita Charlie Plin. And today's tale ni kuhusu mrembo fulani mysterious sweet, alikuwa anacheka na ana macho kubwa bwana, ana macho huyo msichana ana macho naona, but siku moja alipotea na tutajua kwa nini, unaona, tutajua kwa nini alipotea na kwa nini ikafika hapo hadi akapotea. Lakini tunaanza polepole. Yeah, hope mko fiti, lakini wadau mko poa home, hope mko fiti yani, unaona, hope mko sawa nyumbani, hope mnaendelea fiti, chochote mnachofanya kinaendelea fiti. Yeah, let me take you there. Don't blink, you might miss something. Unaona, usipepese macho jameni, utakosa. Kuna kitu nitasema utakosa, itakupita hapa. Unaona, ushangae useme kuna kitu nitasema itakupita. So don't blink, you might miss something very important. Yeah. Yeah. Sasa jiweke, kae vizuri, make sure umekaa fiti, make sure umekaa fiti. Sasa siku kama kawaida tu ilianza, unaona, ilianza kama kawaida tu. Kuna huu mrembo, unaona, tulikuwa tumezoeana. Jina yake, acha tuseme, jina yake alikuwa anaitwa, acha tuseme anaitwa Amina, unaona. Sasa Amina hakuwa kama, yani she wasn't like the rest, unaona. Alikuwa na energy ya mtu tu mwenye ameona dunia, lakini bado anacheka kama mtoto. Yani alikuwa na utoto utoto, yani ameona wale, lakini bado ako na, lakini bado aga kuna ile tabia ya kucheka cheka, ile utoto utoto, nadhani na ile tabia ya kucheka cheka ile, si kuna ule utoto fulani wa mademu, yani anacheka cheka, unapata tu dem fulani yani ana tabia za kucheka cheka kama mtoto mtoto nini, unaona. So alikuwa anaambia watu, mimi siishi kwa pressure, maisha ni random tu. Hivyo ndo alikuwa anapendaga kusema. Hivyo ndo alikuwa anapendaga kusema time yote ni mimi siishi na pressure. Maisha ni random, maisha ni random tu. Haya, so kila jioni tungekutana pale kibanda ya chai. Story hadi saa 2 tunapiga mastori nini nini, mimi nabonga naye, tunabonga tu mastori mastori. Alikuwa she'd laugh, alikuwa anacheka mbaya, alikuwa anaweza, alikuwa anaisha. Swing her legs under the bench, tunapiga, tumekaa hapo tunapiga tu story, tunatulia, unaona. Tunakunywa chai, unaona, tunakunywa chai hapo hivi kidogo kidogo. Chai bila ina chai ina sukari, yani unajua vibanda zingine unapata mtu umeenda kuoda chai unapata hata chai mwenye duka hata kununua sukari, unaona, ama mwenye kibanda unapata hata kununua sukari, unaona. Pata ni labda ile pa kutumia na makastoma wengine kesha kasa uenda kununua. So one Thursday evening she didn't show up, unaona, hakutokea kama kawaida yake. So kangoja, nikangoja, nikamtegea, nikamtegea, nikamtegea. Ikabidi acha nimvutie, kumvutia hashiki simu. Nasema vipi bwana? Nasema leo mtoto huu wa Kiswahili vipi? Mbona tunashiki simu leo eh? Ama ameshikika huko labda na Ali ama shehe fulani huko. Nasema haya. So tukangoja, tukangoja, tukangoja. Tukimpigia bado hashiki simu. So siku next nikaanza kusikia rumors ati aliondoka bila kusema, ati maybe alichukuliwa na sponsor. But kitu ya kushangaza ni yani what they didn't know, unaona, ni ile message aliniambia the night before, unaona. Kuna kitu aliniambia, kuna hiyo siku before hiyo sasa, yani hiyo vile tulimaliza kunywa chai, kuna message, kuna hiyo tuliobonga hadi usiku tuka text nini. Sasa hiyo kesho yake ndio kutokelezea. Sasa kwa hiyo siku hiyo, sijui kama unanipata jamani, sijui kama unanipata. Hiyo siku yake tuna time Text ile tukichat nini, kuna text alini text pale, unaona. Najua alini text akaniambia, "If I ever disappear, just know I choose peace." Umesikia? Sijui kama umesikia. If I ever disappear, just know I choose peace. Mtoto wa Kiswahili amekwambia hivyo. Inamaanisha nini? Mtoto wa Kiswahili ama mtoto tu msichana amekwambia, "If I ever disappear, just know I choose peace." Peace gani? Hakuna peace bwana, bwana, hakuna peace hapo bwana. Eh? Bro, mi naambia ni unasoma kitu hivi unasikia yani unasikia tu mbaya, yani unasikia na ni mtu mko mnapendana kwanza, hata sijaambia ni mtu yani tunapokuwa mko kwenye relationship nini nini, unaona. So niliposoma nilisikia ai, hakuna peace bana. Hasa peace yani mpata ndo mtu anashangaa watu umechoose peace, peace gani na wewe? Hasa wewe amekuacha na nini? Yeye amesawa, yeye amechoose peace, yeye amekuacha na nini? Hapo unasikia tu moyo tu. Ati if I ever disappear. Alafu unasikia hiyo siku umemtafuta umemkosa nini Sasa wewe unaanza kuunganisha hizo dot, unasema leo amekosekana. Jana usiku yake hiyo amenitext ati if I ever disappear, just know I choose peace. So sijui mnaona hizo dots vile ndogo ndogo tunaunganisha tu pole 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 pole. Unaona? So from that day chai haikuwa tamu tena bwana. Yaani hiyo chai kibanda iliisha utamu bwana. Ikaisha ni utamu kabisa, ikaisha ni utamu kakota haina raha tena yani, haina raha kabisa. So na hizo zingine ni kusema ni unajua some people vanish from your life not to hurt you, unaona, but to find themselves away from you. And that's what Amina did. Yani I think yani hiyo ndio kitu alifanya yani, unaona. Na hii kitu yani ni nataka ni lesson uchukue yani, mbona mtu yani anyone who is listening, the person who is listening to this, some people vanish from your life not to hurt you but to find themselves away from you. Unaona? Kuna mtu anasema do people come and go? Unaona ni kama ile mtu upite, watu kuna unajua unapata hata kwa life yako unapata mtu alikufa, mtu wa kwenu labda nini, kama some mtu alikufa ama kuna mtu alikuacha, labda your loved one alikuacha. Unaona? Labda alikuacha for a reason, alikuacha ili kitu kingine itokee, unaona? Si ati ilikuwa ni lazima mkae mkwe pamoja mani. Inamaanisha labda kuna kitu ilikuwa lazima ni atoke kwa life yako, labda ndo upande another step ama ukue step nyingine ama uface kitu kingine, unaona? Ama uko na kitu kwa learn kutoka kwake, unaona? Ama yeye learn kutoka kwako, alafu ikue ishe hivyo yani, unaona? So yani some people just vanish from your life not to hurt you but they find themselves away from you. Unaona, kuna watu wanataka yani kuna watu pia wanaenda kujipata yani. Unaona? Yule anaona ai, yani sawa tuko pamoja lakini kuna venye yani vitu haviendi sawa, unaona yani kwanza sana sana aga na hiyo kitu zingine aga pata kwa majamaa, unapata jamaa anaona yani ai, mimi maisha yangu yani haiko sawa, niko chini nini, lakini anabidi apotee aende akatafute do. Unaona? Lakini aga na promise atarudi, lakini wengine aga warudi wanapatana na mamas nini huko na wamama nini. Kuna wengine wako, unaona. Lakini sasa kuna watu wanaga ile wanaendaga tu kujitafuta, mtu aenda jijenge fresh ni ndio ile arudi. Lakini sasa si lazima akuwe na wewe, unaona? Si lazima akuwe ako na wewe, unaona? So ndio kitu nataka ni hiyo lesson ya leo ni nataka mshike. And that's what Amina did. Yani hiyo ndio kitu Amina alifanya, ndio kitu Amina alifanya. Maybe one day atarudi, maybe not, but a silence. Silence yake, yeah, it speaks louder than a laugh ever did, unaona? Yani silence yake ina speak more than hiyo kicheko vile alikuwa anacheka nini nini, unaona? Yeah. Na hivyo ndo life iko, unaona, hivyo ndo life. Yeah, asante kwa kusikiliza Tales from the Motherland. Kama hii story ilikugusa, share na mtu mmoja tu, unaona, share na mtu mmoja. Au mtu mmoja atashare na mtu mwingine mmoja tu, unaona. Alafu jiulize, how many Aminas ama how many Esther's ama yani whatever language. How many Aminas have you lost just like that? Unaona? How many Aminas have you lost just like that? Unaona? Hiyo swali nataka ni ujiulize leo. How many Aminas have you lost just like that? Unaona? Question of the day. Unaona? Hiyo ndio question na kuachia na the one who is listening to this. That's the question that I'll be leaving with you today. Question of the day. Unaona? How many Aminas have you lost just like that? Mpaka next time, stay rooted, stay soft. Na usisahau, Holland, usisahau, hadithi huishi hata mtu akienda. Unaona, mtu akienda hadithi bado the story still continues. The story will still continue to still live even if the person is gone. Unaona? Yeah, usisahau. Yeah, big up Tales from the Motherland. We out. Thank you.